Imejaa. Bahati nzuri Tanzania kuna kuchangiana. Ingekuwa si kuchangiana watu wengi wasingekuwa wanaoa jamani. Harusi za Tanzania nchi ya ajabu sana hii. Tumebarikiwa kwa hivyo. We ukiwa na harusi peleka kadi tu za mchango, mchango unakuja kama maji. Vijana wengi wasingeoa, hawana kitu. Lakini bonge la harusi umekopa, umekopeshwa. Si hela yako. Wakati mwingine wazazi tunadanganya. Naye kijana naye anayeoa akatoa milioni 2, hakutoa hata ndururu. Ni hela ila michango. Mama mkwe anapiga lemba kubwa, anavaa vizuri. Anyways, haya, nashukuru kwa hilo. Lakini kipato hiki tuache cha sherehe ya harusi, cha nyumbani. Mabinti siku hizi wanasema kwamba wanataka kwenda kwa mwanamume ambaye amejitosheleza. Pengine binti huyo uliyemwoa alikuwa hivyo. Pengine binti uliyemwoa aliona kazi yako ni nzuri, una gari, una nyumba, una hiki, una kile. Ile ni short lived, ile sio love ile. Yale si mapenzi ya kweli. Akifika pale kile kipato hakioni kama ni kipato tena, hata kama bado kipo. Unajua unaponunua baiskeli unatamani pikipiki. Lakini ukiwa unaitamani baiskeli unaitamani kweli kweli, unasema nikipata baiskeli nitashukuru kweli kweli. Unaipata. Baada ya muda kidogo unaona pikipiki, pikipiki nikiipata, mwisho inakuja gari. Inabakia tu una hela kununua ndege, lakini wengi wangekuwa wanapishana angani huko. Kama vile unaenda shule huko primary unatamani kwenda sekondari. Ukifika sekondari unaona it's not a big deal, unaenda high school. High school unasema bwana niende chuo. Alafu ikifika chuo tena wala huoni kama degree ya kwanza ni kitu. Ndio ilivyo. Tatizo linaanza hapo. Fulani, kwa sababu maisha hatuishi maisha yetu. Wengi Tanzania tunaishi maisha ya nje ya wenzetu. Watasema nini? Wanafanya nini? Watafikiri nini? Kuishi maisha yako. Na siku hizi kuna Instagram, basi imekuwa ni balaa. Lakini tukiacha hayo mambo ya Instagram na nini, tuje down to earth, mambo ya kawaida. Wanawake hapa ni wanawake zaidi. Wengi wanakuwa na tamaa za hovyo hovyo, naweza kusema. Wakati mwingine anataka maisha ambayo mume hana uwezo nayo, kwa anaanza kumshiti mume wake. Akipata mwingine mwenye uwezo zaidi anachepuka. Eti mwanamke naye anachepuka. Unajua mimi namshukuru Mungu nimeishi mpaka leo kuona haya. Nisingeamini, ningekufa mapema, ningekufa bila kujua kwamba wanawake wanachepuka. Mimi nilikuwa najua mwanamume anaweza kaibia, sisemi na ruhusu asilani abadani. Lakini sikujua na mwanamke naye anaweza akachepuka. Hivi jamani, hata mavazi yetu, mtoto wa kike unakwenda utoe nguo ya juu, kama ni gauni sijui, kama ni sketi utoe na blausi, kuna sidiria, kuna skin tight, mpaka itolewe kufuli. Jamani, wanaume siku hizi kidogo ni suruali, hawataki tena chupi, ni boxer. Phew, imechopolewa huko. Afadhali kidogo. Sasa mtoto wa kike ukachojoa nguo zote hizo, bado huoni kama haya mambo pengine sio jamani. Hili ni tatizo, tatizo kubwa, kwa sababu mwanamme, jamani, kina baba msifikiri ndio nasema muende, pamoja najua mnaenda. Ni kweli, mimi nitadanganywa nini? Najua mnaenda, wengi wenu, sisemi wote, wengi wenu mnachepuka. Wengi wenu, sisemi wote, wengi wenu mnachepuka. Lakini mwanamme, wanasema Kiingereza, love to a man is a thing apart. It's a woman's whole existence. Mwanamme anaweza akafanya hapa ni kazini akashut off kabisa, na hapa nimkumbuke sijui Celestina. Mwanamme anaweza akagawanya hiyo time ya mwanamke na time ya kazi haziingiliani, na ndio maana hata time ya nyumbani labda kama kapewa limbwata, mimi sijui kama lipo. Lakini mwanamke akienda nje saa 24 anafikiria.
Nje. Ndio maana mwanamke akichepuka hata mara moja na mwanamume anataka na namba ya simu, utanipigia eh? Anataka continuation. Mwanamke hataki aachwe solemba, labda kama ni dada poa, ni kazi yake ile, ni profession. Lakini mwanamke daima anataka continuation iendelee, na mwanamume asipompigia anaanza kujifikiria, hivi nina kasoro gani? Mbona hajanipigia? Kwa hapo pana tofauti. Kwa hiyo unamkuta mke ndani ya nyumba lakini anaehuka. Pamoja na kwamba Wazaramo wanasema hiyo ndio inatunza ndoa. Mwanamke akiwa na mwanamume nje inatunza ndoa. Kukiwa na karaha ndani, ana mahali pa kwenda kupata burudani. Kabila hilo, Wazaramo, Wakwere wanaamini hivyo. Mimi nasema makabila, sisemi ndio inaruhusiwa kwenye ndoa. Changamoto hiyo imekuwa ni changamoto ya pili, kipato. Changamoto ya tatu ni tendo la ndoa. Hivi wanaume mnafeli wapi jamani? Hebu niwaulize. Maana mtoto yule kishafundishwa kicheni pati ni ya msichana, kuwekwa ndani ni msichana, kuchezeshwa kiunoni msichana, kuvalishwa shanga ni msichana, anafundishwa katika hivi, ruka hivi, nenda hivi, nengua hivi, binuka hivi. Wanaume mnafundishwa nini? Mimi sisemi kama leo nataka niwaseme wanaume ni wachambe, hapana. Lakini kama tunaongea mambo ya ndoa, tena tunaongea kwa jina la kanisa, lazima niseme ukweli. Sitapepesa macho. Wanaume mnashindwa wapi? Unakuta mwanamke anakopwa, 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 anakopwa mwaka mzima. Aenda katolee stress wapi? Mwanadamu ndio kiumbe peke yake duniani anayechukulia sex kama burudani. Wanyama wote, wadudu wote, tendo lile ni kwa ajili ya kuzaa. Ndio maana unakuta wanakuwa kwenye hali zao, wanakuwa on heat. Akiwa on heat mbwa, basi madume watampanda, paka na wanyama wote hali kadhalika, mpaka hata tembo. Lakini mwanadamu si lazima. Mwanadamu sex ameifanya burudani. Sasa hii burudani ya upande mmoja, na nyinyi ni wanandoa, huyu mke unataka aende wapi kama sio unamtuma achepuke? Hivi kweli akija akichepuka bahati mbaya akamkuta mtu ambaye ana mipigo zaidi kuliko wewe, hii pana ndoa tena? Jamani, pana ndoa tena? Mbona mnanyamaza kina mama? Uongo. Mimi mwenyewe mwanamke amniambii kitu nafahamu, naambia nilikuwa na ndoa miaka 30. Nawaeleza hivyo. Mwanamume ameumbwa ni injini ya petroli, mwanamke ni injini ya diesel. Humtayarishi wala kitu gani, unapanda tu kwa 210. Anapoanza kidogo kujisikia raha, we ndio namaliza. Bwana, ngoja kidogo basi, siwezi. Sasa uwezi, mimi niende kwa nani? Umeshanichokoza, mwili umechemka, niende wapi? Anakwambia basi asubuhi. Kuna clip yangu moja imetembea sana, nimetoa. It is true. Anakwambia ngoja asubuhi. Asubuhi anarukaruka tena kweche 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 kweche. Unaanza kuona kiuno kimekuwa kizito, mtu anapumua sana. Unajua huyu anamaliza huyu. Bwana ngoja kidogo, mimi bado siwezi. Sasa uwezi, mimi nifanyeje? Basi mwanamke anajikalia tu. Mwishoni anakuja kupata makansa ya maziwa, makansa ya utumbo mkubwa, kwa sababu anasononeka, hana outlet, hana mahali pa kutolea stress. Kwa sababu unapofanya sex ukafika kileleni unatoa stress, mwili wote unachangamka, unajiachia mpaka unaona kama kucha zinatoka, kama nywele zinatoka. Sasa hamna, unabakia attention, unangojea tena labda usiku, akija usiku ni hivyo hivyo. Sasa mwaka mtu anakopa mwaka, wewe uende wapi? Ndio maana wakati mwingine wanawakimbieni, wanaenda. Na akienda akikutana, mwanangu akikutana na anayemjulia, ndoa imekufa. Hawezi kukuheshimu hata siku moja. Mwanamme hata kama nyumbani mnakula pumba, Lakini unambembeleza mke wako na unampatia kwenye tendo la ndoa, atakaa na kula pumba zake. Sio kama anakaa kwa ajili ya material tu. Tendo la ndoa ni important sana. 75% inashika ndoa. Na lile tendo inabidi mlijue kisawasawa. Maana pale si mwanamke, mwanamke utajua katika kiuno kama makonde, panda juu, bwana dirishani, tema mate. Kama hujamfikisha kileleni, hamna. Nonsense. Atabakia tu mwishoni anajua anifikishi chochote. Anaanza kutoa milio 7 kama paka. Ndio. Kumbe pale anakufanyia tamu nini, umalize haraka. Ghasia hiyo itoke. Wewe unaona leo nimempatia kweli kweli. Alafu eti unakuwa na ujasiri baadaye, umefurahi, umeenjoy, anatamani akutie vibao. Hivi kwa nini mtu asijifunze? Kwa sababu kama kuchora artist anajifunza, kuimba msanii anajifunza, na tendo la ndoa ni usanii. Kwa nini usijifunze huo usanii ukajua? Wewe unategemea tu, basi mwanamke bwana nikimtekenya kiuno, nikimshika titi basi. No, tuko tofauti. Wanawake wote sio sawa. Mwingine vyote hivyo wala hajisikii chochote, labda anataka umshike sikio tu. Na nyie kina mama, ukiona hakupatii unashindwa kusema, si uchukue mkono wake uweke pale ambapo unajisikia. Mara mbili mara tatu atajua huyu anataka kumbe nimshikeshike hapa. Lakini umekaa tu unakufa kiofisa na tai shingoni. Na wewe mwanamume kuangalia hata wanyama basi, umuone hata mbwa anapokatika, anapobembeleza mpaka analamba kabisa. Hata mabusu hamna. Unambusu hapa tu eti mwa. Unambusu unamfyonya. Kitu kizuri chako hukilipii, kiko nyumbani kwako 24/7. Unatoka unaenda unachukua ngumbaru, humjui ana magonjwa gani, ameshalala na nani, kachukua DNA za nani, ana mikosi gani. Unatoa hela nyingi, nywesha pombe, nunua manyama, kachukue gesti. Cha mkeo kiko nyumbani. Kama hakufikishi vile unavyotaka, si umwambie. Jamani, hajui kucheza kiuno. Wako watu tunao manyakanga hapa wanamfundisha siku 7 kiuno kama feni. Hata umeshindwa mlete kwa Mama Terry hapa, anafundisha ati sasa. Anafundishwa kiuno kama feni, mwanangu, cheke chekencha, cheke chekencha, cheke chekencha, mpaka mwenyewe kizunguzungu unapata. Lakini wanavyofundishwa Nigeria, akiwa anaishi hapa Jogoo, akapata mwanamke wa eneo hili la Jogoo, anaenda kumpangia chumba Mbagala, asikutane na mkewe wala wasionane, wala hawezi hata siku moja akadiskasi mambo ya mke wake na girlfriend ama mchepuko. Hapa wanaume zetu mnapotufikisha wake zenu, mwanamke wa nje anamtukana mke wako ama anafumania, alafu wewe na ule mchepuko mnamchangia ule mke, mnampiga. Mke ndiye anayepigwa, amekufumania. Mimi niambie, hiyo ni ndoa kweli ya namna gani? Is it fair before God and man? Is it fair? Nimeapa na wewe altareni, umeniambia kabisa katika wengi nimekuchagua wewe, alafu leo mchepuko wako ananitukana na wewe unasikia na unaona ni sawa. Ama anaenda na discuss nje, mke wangu bwana mchafu sana bwana, mke wangu bwana kiuno chake bwana kama kina kutu bwana, hawezi kitu. Akilala kifo cha mende tu kama gogo. Mfundishe, mpe chance. Kwani ulipotaka kumuoa ukujua?
Kama baada ya kuoana, kama mlikuwa mabikira mpaka mkaoana, hukujua? Na tena kama umemkuta bikira, si ndio unamfundisha wewe jamani? Pamoja na kwamba sasa hivi ni kama ardhi na mbingu kukutana, kumkuta msichana kamaliza chuo ni bikira. Haya ni maisha yao. Wakati naolewa mimi ilikuwa ndio sifa ya mwanamke uwe bikira, mume wako ndio mwanamume wako wa kwanza. Lakini siku hizi naambiwa Mama Terry, nyie wa dijitali, sisi wa .com. Haya, lakini .com hiyo mimi sijui kama inafikisha watu mbali. Kwa hiyo wanandoa jamani, mimi nawasihi mfanye ubunifu. Mimi najua wanawake wanajua sana, maana wanafundisha sana. Mimi mpaka leo napata watu, Mama Terry nifundishe, nalipwa karibu kila wiki mimi Jumamosi, na wanawake nawafundisha. Wengine wameolewa, wengine ni wachumba wa watu, wengine ni wasichana tu. Lakini wanaume hamna. Wanaume wanasema si tunajua tu naturally. Mwanamume naturally gani bwana? Unakopa mwaka mzima, naturally gani? Sasa kama umridhishi mke wako unategemea nini? Alafu unapandisha eti mimi ndo mwenye msemo hapa nyumbani, mimi ndo mwenye usemi hapa nyumbani. Usemi upi bwana? Kitandani minus.